Mikubwa na kufika mbali ni Fabrice Luamba Ngoma.
Ndio.
Huwezi kuwa, yes, amechukua ubingwa wa shirikisho.
Amechukua ubingwa wa shirikisho yule.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mchezaji mwingine ambaye anaondoka ambaye ana experience kubwa. Simba target yao ni kufika mbali kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo lazima uwe na mchezaji ambaye ashaifika mpaka hatua ya mwisho kwenye hiyo michuano, ambaye anahamia atakayekuwa anawaambia kina Deborah Fernandez Mavambo, yes, mna kipaji, lakini ili tuweze kushinda hizi mechi za away, ili tuweze kushinda kwenye mchezo, tunatakiwa tufanye hiki. Tunatakiwa tushindane hiki.
Hapana shaka akiondoka Ngoma inabidi ni pengo hilo kwa Simba tena.
Binafsi na mimi itakuwa ni pengo kubwa sana, kwa maana kwamba mara zote ambapo hao wachezaji ambao wamekuwa ni chaguo la kwanza wanapopata majeraha hajawahi mdisappoint mwalimu.
Mm.
Kuna game alikuwa na miss kule Zanzibar kwenye mechi ngumu dhidi ya Azam FC, aliingia na alicheza vizuri sana.
Ndio.
Kwenye game dhidi ya Tanzania Prisons, mechi ngumu, alikuwa na performance bora kwangu mimi, ambayo ni performance ambayo ilikuwa inafaa kabisa hata kumpa man of the match. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kipindi mara zote ambapo wanakosekanika wachezaji wa chaguo la kwanza, amekuwa akiingia na kuja kutoa ile performance bora. Kwa anapoondoka Fabrice, anaondoka na experience, anaondoka na ubora wake, lakini pia mara zote anapopata nafasi amekuwa akimuonyesha mwalimu kile kitu ambacho yuko nacho.
Na siku hizi na siku hizi nilikuwa namuona anapewa kitambaa pia cha unahodha na ndani unamuona Shomari Kapombe. Kuna wakati Shomari alikuwa anavaa ikiwa Mohamed Hussein hayupo, lakini saa hizi havai Shomari, anavaa Ngoma.
Yes. Anavaa Fabrice, yeah.
Sasa unaona kwamba ana kitu, yani kuna kitu ambacho
Yani mwalimu
Ni kiongozi especially, yani huwezi ukamnyima kitambaa Fabrice Luamba Ngoma mbele ya Shomari Kapombe. Yani ukiangalia tu experience aliyokuwa nayo Ngoma na Shomari ni vitu viwili tofauti.
mafanikio waliopata kwenye mechi yeah.
Hata ukiangalia mafanikio na ubora wake ambao anakupa kwenye game, kuna muda yani hata jinsi ambavyo anaweza kuorganize wachezaji wenzake na kuongea nao.
Na ndio mchezaji tajiri Kongo Fabrice Ngoma. Hao wachezaji wanaocheza Ulaya wote hao, usimuone ajivuni ule bilionea Fabrice Ngoma.
Hii mpya hii.
Ah, ndio nakwambia sasa.
Kweli?
Katika ligi kuu ya Bongo wanaocheza ligi kuu hawa, hakuna mchezaji yoyote anayemgusa Fabrice Ngoma.
Mm.
Amewekeza Morocco, amewekeza Ufaransa.
Ndio.
Yeah, yaani unavyomuona babake ni mtu mzito sana Kongo Fabrice Ngoma.
Sio kwa mambo yale ya kupuliza.
Ah, tulia wewe bwana.
Huyu sio kama Matampi.
Wewe unasema wewe, unajua wewe,
Huyu sio kama Matampi. Huyu sio kama Matampi.
Sio kama Matampi.
Si ndugu hawa?
Yaani Fabrice Ngoma ndio mchezaji bilioni, yani tajiri kuliko wote ligi ya Bongo. Watu hawajui, yani Morocco amefanya uwekezaji.
Ndio.
Ufaransa ni kama nyumbani, lakini ukimuona hivi huamini kama ndo yeye, yani ni
Mm.
Ila Ngoma pia sio mkubwa sana.
yes. So mkubwa sana kiumri, lakini ana mafanikio makubwa kwenye mpira huu wa miguu, kwa sababu kumbuka amechukua kombe la shirikisho 2021 ilikuwa
Ila maji ya jioni.
Yes, na Raja.
akiwa na kikosi cha Raja Athletic Club.
Yes.
Mm.
Yes, ameshacheza finali akiwa na AS Vita pale.
Na AS Vita.
Amecheza finali pia ya CAF Champions League Vita pale pale.
Yes. Yeah.
Nakumbuka kipindi kile akiwa bado kijana mdogo mdogo sana hivi.
Wasimwache.
E bana, sawa, imetosha kabisa katika kuiangaza pia kwa.